Mtazamaji wa MARANATHA Online TV, nikukaribishe katika kipindi cha Shuhuda. Langu jina ni Togolai Alfred Marube. Kushoto kwangu na kulia kwangu ninao watumishi wa Mungu ambao wametendewa matendo makuu ya Mungu kupitia madhabahu ambayo anaongoza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Nitakwenda kuzungumza nao ni namna gani Mungu amewatendea matendo makuu ya Mungu na ilikuwaje mpaka wakafika katika madhabahu ambayo anaongoza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Baba, lako jina ni nani?
Kwa jina naitwa John Anania Kibona. Nakaa Yombodovya shuleni. Nimekuja hapa kwa tatizo la kijana wangu alipata kuchanganyikiwa. Lakini ni kwa kipindi ambacho niliona amezidi ndo nikachukua hatua ya kuja kwa mchungaji Katunzi.
Na bila shaka ni kijana wako huyu sasa.
Huyu ni mtoto wangu wa pili, Victor John Kibona.
Anaitwa Victor John Kibona. Ilikuwaje mpaka kuchanganyikiwa?
Tatizo hili limwanzia Songwe mkoani Mbeya akiwa kwenye shughuli zake za gereji. Lakini nikapigiwa simu kwamba kijana wako amechanganyikiwa. Napiga watu nikaomba msaada kule, jamani tafuteni watu wenye nguvu waweze kumkamata na kumpeleka sehemu ya kanisa huko Songwe. Wakamfanikiwa, lakini aliwapiga piga kidogo, lakini walifanikiwa kumfunga kamba na kumuingiza kwenye bajaji kumpeleka kanisani. Wachungaji wakaanza kumwombea, akawa ametulia. Na mimi nikafunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Songwe. Nikafanikiwa kufika asubuhi yake Ijumaa, na nikawa nimefikia kwa ndugu yangu, naongea kidogo, nikamwambia huyu amepumzika, amelala usingizi kidogo kutokana na uchovu ule. Baada ya kuongea kama dakika kadhaa nikapigiwa simu, bwana ameshaamka lakini amechukua kisu. Sasa
Sasa ameamkia wapi? Nyumbani au uko kanisani?
yuko ndani ya kanisa, alilala kanisani. Baada ya kuamka kaenda kule akachukua kisu kwa shangazi yake, akarudi kanisani, akaanza kukatakata yale mapambo ya kanisa, akawa anarundika sehemu moja, viti anavirundika sehemu moja. Basi nikafanikiwa kufika, palikuwa hatua ni fupi tu. Nilivyoingia akasema, baba, mbona unanimaliza nguvu? Nikasema hapana.
Ulivyoingia unanimaliza nguvu kivipi vipi baba?
Sasa na mimi nikasema huyu pengine ameona kuna nguvu nimekuja nazo humu ndani, kwa sababu na mimi nimeokoka. Na maana kuna kitu vilikutana na ile nguvu ya giza. Akajitambua kwamba sasa hapa nimeingiliwa.
Mfalme mwingine.
Sasa akawa ananiambia, baba, niache nifanye shughuli zangu. Mara anachukua balbu zile anatoa anaziponda ponda. Basi tukamwacha, mchungaji akaja tukamshika vizuri, akawa hana tatizo la kupigana. Tukataka tumfunge kamba, akasema hana tatizo, tukaona haina haja kumfunga kamba, tukamwacha tu, akawa anatembea tembea kanisani. Lakini kutembea kwake ni kusema sema na kujifunika sura isionekane kwa wanawake.
Tatizo lilikuwa ni kuonekana kwa wanawake.
Hakuwa hataki wanawake awaone. Tatizo lilikuwa sana sana hataki wanawake awaone, iwe ni mama iwe ni, lakini alimpenda tu shangazi yake. Wengine hawa hapana.
Sasa ikawaje baada ya kutembea tembea? Tumekuona sasa upo hapa Dar es Salaam. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa?
Ni baada ya maombezi tulikaa pale kama wiki mbili tukimwombea. Alivyofunguka nikaamua kuchukua usafiri, nikakata tiketi kwenye basi, tukapanda tukafika huku Dar es Salaam. Akawa ni mzima kabisa, popote tutakapomtuma anakwenda anarudi, shughuli yote tunayofanya anafanya.
Ukarudi vizuri nyumbani kabisa.
Tukarudi nyumbani vizuri kabisa. Basi hili tatizo la pili ndo likaja na nguvu sana, baada ya kwamba ameenda kuoga, ndo tatizo hili lilipotokea sasa, yale maroho machafu yakamvamia kule. Basi mchungaji alikuwa karibu, akawa anapiga kelele chooni, kelele kubwa sana. Yaani alikuwa ameenda kuoga, ana kitendo cha kutaka kuvua nguo ajania, akaanza kupiga makelele tu.
Alivamiwa chooni.
Basi mchungaji akachukua jukumu la kumtoa kule, lakini alifanya kazi sana kumtoa. Palikuwa kazi sana kumtoa. Alivyofanikiwa kumtoa,
Huyo ni mchungaji gani? Nataka nifahamu.
huyo ni kaka yangu.
Una undugu naye?
Basi akafanikiwa kumtoa, akamuingiza kanisani. Akaona hapa nikimwacha atanisumbua, akampiga nyororo, akawa anamuombea. Na mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa niko safari tena Songwe. Nilivyorudi tu, nafika tu nyumbani, Dogo uko wapi? Nikamwambia nimeshaingia nyumbani. Anasema fanya haraka wala usioge.
Huyo ni pastor sasa, huyo kakako.
Fanya haraka wala usioge. Nikasema kuna nini? Anasema we njoo tu. Nikafika pale kanisani, nakutana na huyu bwana amefungwa nyororo. Yuko tofauti kabisa. Hayupo kama hivi alivyo. Yuko tofauti, akikuangalia kama anakuangalia sijui dude gani, yuko tu za hapo. Yuko tu hayupo. Basi nikafika pale nikamwangalia. Huku tukaendelea kumwombea. Bahati nzuri au mbaya, tulikuwa tunamuuguza baba yetu hapo hapo kanisani, tukiwa tunafanya maombezi. Na baada ya kutoka pale kanisani ni mwezi wa 6 kwenye tarehe 28, 29. 29 namtoa huyu kuja nyumbani kwamba nimtoe huku, na umauti baba ukamkuta siku hiyo hiyo.
Akafariki.
Akafariki. Usafirishaji mimi sijaenda hata kumzika mpaka hivi leo. Nikawa nimepambana nawe, ikabidi nimtoe nije kijana wangu.
Ukabaki sasa na kijana wako.
Nikafanikiwa kufika naye nyumbani vizuri, hatukumfunga nyororo. Nilivyofika nyororo nikasema, nikatafakari, nikasema hapana, hii nyororo nimerudisha, nikanunua nyororo. Inaweza likatokea la kutokea. Bahati nzuri nikanunua nyororo, nikasema hapa nisipomfunga mguu mmoja na mkono itakuwa ni shida kwa sababu niko peke yangu sitamweza. Nikamfunga mkono na mguu. Na
Samani, umesema kwa sababu uko peke yako. Mama?
mama alikuwa yuko kijijini na alikuwa anauguza mzazi wake. Bahati mbaya kwa mwaka huu baba mkwe amefariki, mama mkwe amefariki na babangu tena amefariki. Kwa hiyo sasa tumebaki sasa sisi ndo wazazi.
Okay, kwa hiyo mama bado yupo kijijini.
Bado yuko kijijini.
Ndio, ulipofunga mnyororo sasa mkono tuseme upande mmoja, ikawaje?
Kufika usiku madude yake akashaanza mambo yake ya kupigana. Bahati nzuri nikajitahidi pamoja na kumzuia na nimelegeza ule mnyororo. Nimempa play kubwa, anasimama kama kawaida, sikumbana kama nilivyombana. Palikuwa kazi sana kubwa kumfanikisha kumfunga kufuli lingine. Bahati nzuri nikafanikiwa, nikafunga mkono wa pili, nikamwacha mguu mmoja na mikono miwili. Kutembea, wakati wa kujisaidia anatembea tu paka kule, na wakati wa kula anakula hivyo hivyo na nyororo zake. Kwa hiyo alikuwa hana shida.
Ilikuwaje sasa kuweza kufika katika madhabahu ambayo anaongoza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi? Ulikuwa unapafahamu kabla ama ulipata taarifa kwa nani?
Mchungaji Katunzi nimeanza kufahamu akiwa Sabasaba. Kipindi amekodi pale uwanja wa saba, kwenye jengo la Sabasaba pale. Tulikuwa tunaenda kuabudu. Amekuja Mtongani, tunakwenda tunapopata nafasi tunaenda kuabudu. Hata hapa nilikuja baada ya kutoka naye Mbeya. Nikaja kuabudu naye, tukatoa viti kama anavyotoa hivi, nikampima kama yuko vizuri, yuko vizuri, akakusanya viti tukavipanga pale kama alivyopanga, tukaondoka. Basi nikarudi nyumbani akiwa mzima. Sasa tatizo lilivyompata ile la pili ndio limekuja na nguvu na ukatili. Kwa sasa ukatili huu nikaona siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano kwa wiki hii inayoisha mbele hii. Basi nikaona kuna mabadiliko tofauti na nilivyokuwa huku nyuma. Akawe tofauti, mkali mkali, ukimwandalia chakula piga teke. Sasa nikaona huyu ataniumiza. Anataka kupigana, tunakwenda hivyo hivyo, tuna nani, mara anapanda juu ya kenchi. Nikaona nikimwacha huyu atazidi. Nikapanga kuangalia leo ni siku gani. Nikapanga Jumamosi nije asubuhi hapa kanisani kwa Katunzi. Sasa nikaona hivi leo siku gani? Kuangalia ni Ijumaa, nikasema wako kwenye ibada. Afu baadaye nikajua kuna mkesha. Mimi ikabidi nikodi bajaji. Bahati nzuri kwenye mida saa 3:30 akawa amefika. Kanipigia simu nikamwambia kula ule kabisa alafu utanipeleka. Hiyo saini ilipofika tukachukua huyu. Alifika hatua ya kuchana nguo, ndio maana hatua ya kuja hapa. Hizo nguo amezilalua zote vipande vipande vyote, nikamvalisha mara pili kalalua. Nikasema hii hali so ndio maana nikachukua jukumu la kuja usiku kwa usiku kwa mchungaji hapa kwenye makesha, kwenye mkesha. Kafika hapa wakaniacha bajaji, wakarudi, mimi nikabaki naye hapa.
Na ulikuja naye vile tulivyomwona katika ibada ya asubuhi amefungwa minyororo?
Ndio tulifunga nyororo toka huko kwa nyumbani, sijamwachia nyororo. Kwa na anayo anashinda nao na anayo anashinda nao. Kitu ambacho nilikuwa nafanya akiwa amelala nabadilisha mguu ili mguu mmoja nyoshe. Akilala siku mbili nabadilisha mguu ili mguu mmoja nyoshe. Haya, baada ya siku ya Jumanne nimbadilisha asubuhi mguu. Kwa kweli ilifikia hatua mbaya sana. Ilibidi ugomvi ukaja mkubwa. Unaona hapa alining'ata na meno.
Aling'ata meno hapa. Sasa nikaona ataendelea kunizuru, nikasema hapana.
Bora umfunge
Na kamba zake vile vile na amening'ata.
na amekung'ata.
Baada ya kuwa na madudu yake nguvu nini kumzuia, niko peke yangu. Najitahidi kumzuia na mzuia na mzuia na mzuia, basi nikafanikiwa. Nikamfunga nyororo tena, sio moja tena, nikaongeza mnyororo wa pili, miguu miwili, mikono miwili. Kwa hiyo nikamwacha hivyo hivyo.
Okay, tumeona mtumishi wa Mungu baada ya alivyokuwa katika maombi, tukaona akafyatuka kuja mbele na akapelekwa katika chumba cha maombi. Baadaye mtumishi wa Mungu akamuita kwamba wote niliowaombea waje. Tukaona amefungwa minyororo. Mtumishi wa Mungu akawa mkali sana, huku kijana akisema baba nataka nitoe kafara. Hii ipoje?
Hii ya kutoa kafara ni yale madudu tu akiamua kusema sema yale yamepanda ndo anatamka, kwa sababu aliwahi kuniambia juzi kati nilivyokuja Ijumaa, akawa na wale viongozi wa mchungaji, basi akasema bwana huyu amechukua, amenyang'anya vitu vyangu vyote. Vitu vyangu. Kuna bendera ya India amenyang'anya na vitu vingine amenyang'anya, kwa hiyo huyu mimi simtaki. Simtaki. Hata mbele ya mchungaji alisema mimi huyu ningefanya nini, ningemchinjilia mbali. Kwa hiyo sasa mchungaji akasema utamchinja baba vipi?
Unazungumziaje sasa baada ya maombi mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi baada ya kusema jina la Yesu lapita majina yote, akamwekea mikono, mpaka sasa hivi tunamwona tupo naye hapa ametulia na hana mnyororo wowote. Nini unazungumza Mungu alichokitenda?
Kuna mabadiliko makubwa sana na Mungu amefanya miujiza mikubwa. Naomba iendelee kama ilivyo hivyo, ili tusirudi tena kwenye hali ile ya nyuma. Na kama kuna wengine ambao wana matatizo makubwa zaidi haya, waone watumishi wa Mungu kama Katunzi na makanisa mengine yaliyosimama, waweze kuombewa, watafunguliwa vijana wao au waliokuwa na matatizo watafunguka.
Naam, ni maneno ya kwake, sipunguzi wala siongezi. Namna gani unaweza kutoka katika shida ambayo unaipitia sasa hivi? Unachotakiwa ni kusogea kwa watumishi wa Mungu. Karibu hapa Mtoni Kijichi, karibia na shule ya msingi Mihande, ambapo mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi anahudumu hapa, anahudumia hapa. Kwa wewe ambaye umefungwa, umeona mimi basi nataka kufa tu, karibia hapa ili uweze kupata maombi na ukajibiwa hitaji lako. Nikusihi tu wewe ambaye bado hauja subscribe channel yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili kuweza kupata taarifa na shuhuda mbalimbali ambazo zitakujenga wewe na kutoka katika hiyo shida unayoipitia. Asante.